I want to share the word of God from the book of Mark chapter 9. Mark chapter 9. Mark chapter 9 from verse 14. I pray the Lord is going to speak to our hearts, give us understanding, know the times that we are living. Hii ni baada ya transfiguration of Jesus on the mountain. Na Biblia inasema, when they came to the other disciples, they saw a large cloud around them, and the teachers of the law arguing with them. As soon as all the people saw Jesus, they were overwhelmed with wonder and ran to greet him. What are you arguing with them about? He asked. So Jesus is coming from the mountain, accompanied by his disciples, John, Peter, and James. They saw Jesus being transfigured. It was in a preparation for the death of Christ ambayo ilikuwa ikuje some few days to come. Sasa wameteremka, wamekuta umati hapa. They were arguing. What were they arguing about? Verse 17, a man in the crowd answered, "Teacher, I brought you my son, who is possessed by a spirit that has robbed him of speech." He had brought his son who was suffering about a demon possession ili Yesu amponye. Lakini amekuja amekuta the disciples. Jesus hayuko hapo na wale disciples watatu. So the rest, I believe they were 9, ndio sasa wameletewa mtoto. So whenever it says him, it throws him to the ground. He foams at the mouth, gashes his teeth, and becomes rigid as though dead. I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. Hallelujah. They could not. Kuna zile labda wali manage, kuna zile waliweza, but this one they could not. So Jesus, this is what Jesus commented. O unbelieving generation. Jesus replied, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy to me. This was a great concern to Jesus. Na ilikaa ni kama a frustration. You could not do this. I have taught you, I have been with you. But you see, something you could do, you cannot do. Fact, hata Matthew pia anasema, anarefer to O unbelieving and perverse generation.
So they brought him. When the spirit saw Jesus, this is demonic spirit, when it saw Jesus, it immediately threw the boy into a convulsion. He fell to the ground and rolled around, foaming at the mouth. So ikamwangusha, ikamfanya vile imezoea kufanya. Hallelujah. And it was serious kwa sababu ingemwangusha kwa moto, ingemwangusha kwa maji. Jesus asked the boy's father, "How long has he been like this?" "From childhood," he answered. "It has often thrown him into the fire or water to kill him. But if you can't do anything, if you can do anything, take pity on us and help us." Verse 23. If you can, say Jesus. If you can, say Jesus. Everything is possible for him who believes. Immediately the boy father exclaimed, "I do believe. Help me overcome my unbelief." So kutoka na hiyo story, utaenda usome umalizie, usikie vile kuliendelea. But the boy was set free, akaenda nyumbani akiwa amebadilika. Hallelujah. Lakini kuna concern Jesus alikuwa nayo, na ndio nataka tufikirie siku ya leo. Hiyo iko katika verse 18. Na ndio Matthew anasema, Matthew ako verse chapter 17, the same story, Matthew reporting, nayo pia itakuwa verse 17 pia, 17, 17. O unbelieving and perverse generation, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesoma neno lako Bwana. Holy Spirit, speak to us. Teach us this day. Reveal the truth in your word, that we may obey and be blessed of thee, O God. Asante kwa kila mmoja ambaye anasikia sauti hii, aliye karibu na ako mbali. Bwana Mungu wa rehema, tunaomba ukanene nasi. In Jesus name I pray. Naomba ya kwamba Bwana atanisaidia kwa ile dakika nitakuwa hapa. Mungu anene nasi na Mungu atatubariki. So naomba concentration in Jesus name. Hallelujah. I want to speak about this generation that is perverse and unbelieving. Na nikimalizia nitaongea juu ya generation ambayo tuko ndani yake. A generation of righteousness and purity before God. Hallelujah. Tunaona huyu baba wa huyu mtoto Anasema alimlete mtoto kwa Yesu, kwa sababu mtoto anasumbuka kutoka utotoni mwake, amekuwa katika hiyo hali, hajajua amani katika maisha yake, na pengine amepelekwa hapa na pale wakitafuta matibabu, lakini wasipate msaada wowote. Na akasikia kuna Yesu ambaye anaponya, kuna Yesu ambaye anafanya miujiza, anafufua watu, kuna Yesu ambaye anawapeana mikate wa mahali hakuna mikate, kuna Yesu ambaye anaweza kufanya na kumponya kijana yake. Kwa hivyo alitoka kule, alitoka na kijana yake wakaenda na wakatembea hiyo safari yote, walikuwa wamesikia maeneo zile wako, na wakaenda wakafika. And to their disappointment, walipata wanafunzi wa Yesu, they are students of our Lord Jesus, hawakuweza kumtimizia haja yake, kuweza kuponya mtoto wake. Na kwa hivyo kukakuwa na argument. Palikuwa na Wafarisi hapo, the teachers of the law, watu ambaye walijua mambo ya dini, watu ambaye walikuwa wamesomea mambo ya dini. Na wakiwa katika hali ya argument, tulikuletea mtoto hamukuweza, sijui ulifanya nini, kwani mnafanya kazi gani? Kukakuwa na argument. Nafikiria hiyo ndio walisemanga, Baba is complaining, sijapata msaada. He is complaining. Lakini yeye ndani yake alisema, mimi nakupeleka kwa Yesu. Hallelujah. It is good kusimama na watoto. Watoto sometimes they are helpless, they don't understand anything. Kuna watu pia wako katika need, wanahitaji our help. Ni vizuri kusimama na watu kama hao. Baba akajua it is own responsibility kushughulikia mtoto wake. Haleluya. Na akampeleka huyu mtoto wake, kama vile tumesoma ni ya kwamba he was demon possessed. Na demon possession haitoleagwi na pesa, inashughulikiwa kiroho. Haleluya. Na evil spirit had taken control over his life. Kwa sababu gani? Tumeambiwa kuna wakati angemwangusha kwa moto ama amwangushe kwa maji. Hakuwa na lake kukataa. Mahali ingemwangusha anaanguka hapo. This spirit had taken control over this young boy. Hata tumesoma ya kwamba it had robbed him speech. Hangeweza kufanya nini? Kuongea. Hangeweza kuongea. Na ndio maana hata wakati Yesu alirebuke this spirit, ukiendelea kusoma, ali address kama a deaf and a mute spirit, kwa sababu hangejieleza. Nataka uone situation vile ilikuwa, hangeweza kujieleza, and he suffered a lot. Na kuna wakati ingemvamia imwangushe, akuwe rigid, ni kama amekufa. Hallelujah. So Jesus akawapata wakiwa katika hiyo hali ya kuargue, Nini haukufanya, nini ulifanya? Na akawaangalia, akaona kuna shida kubwa, wacha ugonjwa wa kijana, lakini akatambua mioyo zao za hawa watu ziko na shida zaidi zaidi ya ugonjwa wa huyu kijana. Huyu kijana ako hapo esa picha ya kutuonyesha vile ulimwengu umeteseka. Kwa hivyo Jesus aliangalia beyond the suffering of this boy na akatazama umati ya watu. Ndani yake kulikuwa na watu wa dini. All kinds of people walikuwa pale. Wale walikuja kushuhudia, kusikiza ni nini argument huku. Walikuwa wanapita tu, lakini wakaamua acha tusikie kile kinaendelea hapa katika hii commotion iko hapa. Hallelujah. Hata Jesus anaangalia, anaona hata some of his disciples wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, oh, unbelieving and perverse generation. Yesu aliangalia na macho ya ndani in the spirit na akaona generation ambayo ni perverse and unbelieving. Nikisema perverse, ninamaanisha generation ambayo imetoka kwa njia, the right way. The people who have left the way ndio hawa. Akaangalia akaona they are unbelieving, they don't trust God. Na inaona hii generation haikutokea tu wakati huu. Sio mara ya kwanza Mungu kuongea juu ya perverse and unbelieving generation. Kwa sababu gani? If you are writing Numbers chapter 14 verse 1 to 11, utapata a generation of people ambao wakati Musa alituma spies pale Canaan, waende wakafanye spying of the land na wakuje na report ambayo ikiwa encourage, lakini badala ya kuleta ripoti nzuri, kuna 10 spies ambao walienda wakakuja na ripoti ya kuvuja moyo. Walienda wakasema huko hatuwezi inherit, hatuwezi pata hiyo land kwa sababu wale watu wanaishi huko hatuwezani na wao. Wanakaa kama ile ukuta tumeambiwa hapa, ukuta mkubwa, lakini mwenye kutumana si ni mkubwa zaidi. Haleluya. Kwa hivyo wakasema hao haiwezekani. Lakini wao wawili, Joshua na Caleb, I thank God for the faith they had. Hapa Mungu anatupea hii land. Sasa watu walisikiza ripoti baya na wakaiamini ripoti baya, na wakauliza sasa Musa, wewe Musa umetuleta huku kufanya nini? Na wakaamua sasa ndani yao, tutatafuta kiongozi wetu aturudishe kule tulitoka Misri. Hallelujah. May God forbid that once we have come out of Egypt, hakuna kurudi tena. Hallelujah. Kwani hatukuwa tunajua kile tunafanya. Hakuna kurudi tena. Kukakuwa na generation ambayo si ya kuamini. Na hapo akasema sasa, wacheni tuchukue mawe tupige hawa watu wanatudanganya. Wapige Musa na wapige Joshua na Caleb. Hallelujah. Lakini God, hallelujah, wakati walikuwa anapangiwa mabaya, hallelujah, Mungu hangekaa kuona vile wanaharibu kazi yake na mpango wake. Alishuka na utukufu wake na akawashield. Hawakuuawa. Lakini Mungu alisema ya kwamba hao watu, they are perverse and they are unbelieving generation. Hallelujah. Mahali pengine, kwa sababu sasa anauliza pia hapo, how long will these people treat me with contempt? Unaona Yesu karibu arudie maswali hayo ilisemwa wakati huu wa Musa. How long will these people treat me with contempt? Inaonyesha hata Mungu anasikia amechoka. Swali ya pili, how long will they refuse to believe in me? How long? For how long? That is a great concern. Kwa watu ambaye Mungu anasema nimewachagua, nimewaita. Mungu anawapatia mpango wake, hawataki kuifuata, hawataki kutembea. Hallelujah. They are unbelieving, na ni watu wamejichagulia njia zao, so wanaenda nje ya njia za Mungu. So akakuwa wanataka kurudi Egypt, wanataka kupiga hao mawe. Not only in that place, but in Deuteronomy 32 verse 15, juu ya hawa watu tu Mungu anasema hivi, the upright abandoned the God who made him. Kuna kajina Mungu anawaita katika, ni Moses katika wimbo yake anaoimba, referring to these people, the Israelites. They were upright. They have abandoned the God who made him. So verse 20, Mungu anasema, I will hide my face from them. They are a perverse generation. I will hide my face from them, because they are a perverse generation. So kile tunaona ni ya kwamba God was there during the wilderness days. Na hii maneno anaiona ndani ya watu. Hata wakati wa Jesus, the same is happening. Na wale wako na Yesu sio wale walikuwa wilderness. Wilderness kulikuwa ni kitambo, hata na watu wengi wamekuja wakipita. Kuna kitu nataka kuwapatia information about generation. Na nataka ku concentrate on a certain line of generation.
Juu generations zinaweza kuwa mingi. Nitataja kwa sababu nataka tulearn kitu hapa. Generations are defined by birth years. Wakati generation inaanza na wakati inaisha. And commonly recognized generations, nitaisoma from 1901 tukiendelea hivyo to the current. Taisoma haraka. Kuna generation ilianza 1901 to 1927. Kama kuna mtu alizaliwa hapo, kuna hii generation inaitwa the greatest generation ama GI generation. Utaijuaje? What are its characteristics? They lived through the Great Depression and World War II. Hadi wanaweza kukuambia vita ya pili ilikuwaje. Characteristics zake ni ya kwamba they lived through Great Depression and World War II. Those who were born between 1928 and 1945, they are called silent generations. Characteristic yake ni ya kwamba they are known for their conformist attitude and experiences during the post-war era. Wamekuta vita imeisha na sasa maisha ni tofauti sasa. Kuna generation nyingine ina watu walizaliwa 1946 to 1964. Characteristic yake ni ya kwamba they experience significant social change including the civil rights movement and the Vietnam War. So ukiangalia utaona kila generation ilikuwa na character yake. Kulikuwa na character ambayo inatambulikana nayo. Kuna generation nyingine ya watu walizaliwa 1965, between 1965 na 1980. Kuna wale wako hapa wa hiyo time, inaitwa Generation X. Nayo hii character yake ni ya kwamba they grew up during the rise of technology and are often seen as resourceful and independent. Acha niende nikizitaja hivyo, kuna kitu nataka hapo chini. Kuna generation watu walizaliwa 1981 na wale kufika 1996, millennial ama Generation Y. Kuna moja ako hapo? Maybe. Character yake ni ya kwamba they are known for their familiarity with the technology and social media. They faced economic challenges like Great Recession kwa sababu ya kukosa kazi na mapato imeenda chini. Tunawaona siku hizi. Alafu hakuna employment. That's why tunasema challenges kwao the Great Recession. Generation ingine wale walizaliwa 1997 na wale wali mpaka 2012, Generation Z. Mnaisikiaga Gen Z? It is a generation Characteristics zake ni ya kwamba the first generation to grow up with the internet and social media as a norm. Technology wise wako juu sana. Mtoto mdogo muachie simu, hujamuonyesha kitu, ataingia kila mahali. Mtoto mdogo, wewe umekuwa na simu, yeye ndiye anakuonyesha kuingia mahali. Kwa sababu gani? Hiyo ni generation iko saa hii, and we are witnessing this. Zingine tumesikia vile kulikuanga, but there are generation ambao zimepita. Kuna generation ya watu walizaliwa 2013 na wataendelea kuzaliwa mpaka mwisho wa mwaka huu 2025. Hata kale kanazaliwa, hata huyu anaingia. Hao wanaitwa Generation Alpha. Generation Alpha. Characteristics zao ni ya kwamba they grow up with advanced technology including AI. Si AI ilikuja the other day. Wewe muulize atajua. Hata mpaka leo hujajua ni nini. Artificial intelligence. Inafikiria kama mtu. Hiyo ni Generation Alpha. So they use smart devices and they were shaped by COVID-19 pandemic. Then here is my last generation ambao ni projected. Wale watazaliwa mwaka huu unaisha kuelekea mpaka 2039, wale watakuwa wamezaliwa. Characteristics yake ni ya kwamba it is expected to be raised in a world increasingly influenced by AI and technology. So this information ni nzuri and inatuprovidea with a useful information in understanding the cultural and historical context that shape each generation. Each generation is shaped. Yes. Kama hizi zilikuwa shaped na outside influences. Outside influences. Ndio tunasikia kuna wale walikuwa influence na mambo ya vita. Kuna wale sasa wamekuwa influence na mambo ya technology. Imeenda sana. Outside influence. Hallelujah. Na tumesikia kuna generation inatoka hapa inafika hapa. Ingine inatoka hapa inafika hapa. Hallelujah. Na hakuna ile iko na character inafanana. Lakini nataka nikwambie kuna generation hii Yesu aliongea juu yake. Hallelujah. Ambaye character yake ni perverse and unbelieving. Perverse is going away from the right path. Ile ambaye Mungu ametudisainia tuwe tunafuata. So wale wote ambao wamejichagulia njia ingine isipokuwa njia ya Mungu, wale ambao wameamua ya kwamba we don't believe in this God, wameingia katika generation ambayo imuletea Yesu hali ya kuugua ndani yake. Na sijui kama naongea na mtu wako kwa hiyo generation, lakini nataka kuamini ya kwamba tuko sawa. Hatuko kwa hiyo generation ambaye Yesu alisema ya kwamba they are unbelieving. Yani karakta yake utataka kuijuaje hiyo generation unbelieving? Unataka kuijuaje hiyo generation watu wamepotea njia za Mungu? Tunawasikia siku ya leo, tunaona huko nje.
Wamepotea njia za Mungu. It is of a great concern to our Lord Jesus Christ. Na anauliza, for how long? Tumeona from the Old Testament the same message inakuja kwa watu wale waliishi wakati huo. Character ni moja tu, unbelieving. Unbelieving, perversion, their character. Na kama Mungu alinena siku hizo na Yesu anarudia siku ya leo ya kwamba kuna watu kama hao, inamaanisha nini? Ni ya kwamba hii generation haijabadilika. Hata Solomon alisema hakuna kitu mpya katika dunia hii. Tabia zile zilifanywa huko ndio zinaonekana leo. Hallelujah. It's of a great concern. Na Mungu akawa anauliza, for how long will these people treat me with contempt? And for how long will they refuse to believe? The same unbelieving ndio sasa Yesu anaongelea juu yake hapa. Na ninaona ya kwamba kabla hajamponya kijana, anawaelezea ya kwamba hao ndio wagonjwa zaidi. Kwa sababu gani? Kijana anaweza kuwa na spirit of mute, hana speech. Na anaweza kuwa na spirit of deafness, hawezi kusikia. But the worst spirit, ile baya, ni hii spirit of unbelief and spirit of perversion is a bad spirit ambaye Jesus Christ alipoenda mlimani and he was glorified in preparation for his death. Naona ya kwamba anakuja kumaliza hii roho, kama vile alisema to the spirit ambaye ilikuwa inasumbua huyu kijana, I command you out of him, I never enter him again. Hallelujah. Bwana asifiwe. Total deliverance. Sio kuendaenda unaposesiwa tena, unakuja inatolewa tena, next Sunday unarudishwa tena, ilirudi, ilirudi. Hallelujah. Hallelujah. Total deliverance. He exercised his power. So nini tunaona hapa ni ya kwamba Jesus was about to do a great deliverance over these people who are unbelieving and have lost their way. Bwana Yesu asifiwe. To set them free from the spirit of unbelief and the spirit of perversion. Hallelujah. Neno inasema, kisoma Psalms 95 verse 10, referring to those people in the wilderness, Mungu anasema, for 40 years I was angry with that generation. They are a people whose hearts go astray and they have not known my ways. So God was with them in the wilderness to that time of Jesus. And even God was with them, and even now he asks, for how long shall I stay with you? Shall I suffer you? And the Lord expects Kukuwe na some development. Bwana asifiwe. For how long? Since the days of wilderness mpaka saa hii, same story. Swali hiyo Mungu anauliza. Kuna kitu Hebrews chapter 12, chapter 3 verse 12, ukisoma up to 19, kuna statement inasema hapo, see to it, brothers, that none of you has a sinful unbelieving heart that turns away from the living God. Make sure that none of you and me, none of us has a sinful unbelieving. Tusikuwe na mioyo ya kufanya nini? Ama kuondoka kwa njia ya Mungu aliye hai. Jesus katika mafundisho yake alisema hivi, mambo ya kutake the narrow path. In Matthew chapter 7 verse 13 and 14 ya kwamba broad is the road that leads to destruction, and this is the way of crooked and depraved way where many go through it. But narrow is the road that leads to life, and only few find it. Hallelujah. Yes. Tumetaja mambo ya generations. Na tumetaja hii generation ambayo Yesu anaongelea juu yake. Inakaa iko na watu wengi. And people tend to comfort themselves. Kama inafuatwa na watu kama hawa. Wanaangalia status ya watu. Wanaangalia umati ule unatembelea. Naye anasema hawa watu wote hawawezi potea, hata mimi naingia hapo ndani. Mpaka wachungaji wanaingia hapo ndani. Na wale wanachungwa wanaingia hapo ndani. Ndio maana ulipata even in this unbelieving generation, hata the 9 disciples walikuwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hapo ndani. Ni kitu ambaye inatuletea huzuni ya kwamba hata kanisa imeteseka kiwango kikubwa. That we are holding people who are wicked, who are perverse, na hatutaki kuambia ukweli. Hatutaki kuambia ukweli. Neno inasema hivi, Philippians chapter 2 verse 14 to 16. Be blameless and pure, holding onto the word of life. That way you shine like stars in this crooked and deprived generation. So in our generation kuna ka generation kengine kametokelezea. Na inataka kuambia characteristics ya hii generation tumetokea ndani yake. Wacha hii ambayo character yake ni unbelieving and perversion. Yes, there is a generation imetokea. Kwa sababu Peter anasema, 1 Peter chapter 9, chapter 2 verse 9. 2 verse 9. Na hapa ndio sisi tuko. Hii ndio generation yetu.
Inasema hivi, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his marvelous or wonderful light. Higher verse 10. Once you were not a people. When you are in that other generation, you were not a people. You were not recognized as people of God, because you have not been chosen. Haukuwa umeokoka, haukuwa umesamehewa dhambi zako. Hallelujah. You were not a people, but now, hallelujah, you are the people of God. Hallelujah. I declare to each one of us ya kwamba we are the people of God. No, now, once you had not received mercy, but now you have received mercy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. What a wonderful generation. Ni generation ambaye tuliambiwa in the book of Isaiah ya kwamba God has chosen us. What did you say? God has chosen us. Ile ulisoma. Yes, tusomee. Tusomee hiyo verse. Yes.
Isaiah 42. I, the Lord, have called you in righteousness. I'll take hold of you. I'll take hold of your hand. I'll keep you and will make you to be a covenant for the people and a light for the Gentiles.
Isaiah what? 42 verse 6. Hallelujah. It's a wonderful promise. Verse 6. God has called us in righteousness. Quality number one. Characteristic number one is that this generation ambaye tumeitwa ndani yake, utapata kuna nini? Utapata kuna nini? Hallelujah. We are called in righteousness. Naye Mungu anasema, I will take hold of your hand so that you don't go back to the older generation. Na anasema, I will keep you and I will make you to be a covenant for the people and a light for the Gentiles. Hallelujah. To them, Gentiles were those who were not chosen. Watu wa mataifa. Wale ambao hawajahesabiwa kwa baraka za Mungu and the inheritance of God. But we tumeingia katika kupokea baraka za Mungu. Kuna watu tuliacha, kuna watu wako nje bado, wale tunaenda kuhubirianga. Neno inasema Mungu atatufanya tukue nuru kwao, so that kama vile tulisema hizi generation tumesema hapo zilikuwa influence ama zinakuwa influence kutoka na nje. Yes. Lakini sasa ile tumeingia, influence inatoka na ndani. That's how we become influencers to those who are inside, ili wakaweza kufanya nini? Kuingia kwa hii generation ambayo tuko ndani yake. Kazi ile tumeitiwa ni kuwa mwangaza kwa dunia, angalau tulete influence katika maisha yao, wamtamani huyu Mungu.
Waseme wangetaka kufanya Mungu wa Pastor Lois akuwe ndiye Mungu wangu. Yes. Kwa sababu ni Mungu anaonekana na matendo. Akifanya kitu kinaonekana. Akisema kitu anafuata neno lake, inatimiza. Na watajuaje ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi? The way we conduct ourselves. Vile tunawaambia, wanaangalia kama ndivyo tunaishi. Yes. That's how we are going to influence them. We are going to be a light to the Gentiles. Hallelujah. Na kwa hivyo tunapo malizia hapa ni ya kwamba kuna verse nilikuwa nataka kusoma. Romans chapter 14. Romans chapter 14. Romans chapter 14 verse 7. These are the characteristics ambao tuna influence ama inatu influence kuendelea kukaa katika this generation. Ni ya kwamba for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Kile unaigiza ndani, naigiza ndani. It's not a matter of eating and drinking. Hiyo si priority, hata kama ni muhimu. Si tulikuwa nayo hapa the other day. Si baya. But of righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Ukiona mtu ako na joy in the Spirit, ukiona mtu ako na peace in the Spirit, not in whatever he possesses, in the Spirit. Hiyo ndio condition. In the Spirit. We love in the Spirit. Walking in the Spirit. Showing righteousness in the Spirit. And in the Spirit tunatoa the fruit of the Spirit. Jua huyo mtu ako kwa hii generation tunaongea juu yake. Hallelujah. Those are the qualities. And these are the qualities about tunatafutana nazo na tunaona Bwana atusaidie. Hallelujah. Amen.